Yote kina Rombosia walijisalimisha kitambo. Hiyo vitu walitoka huko. Maana pia sisi tunakujanga tu vizuri. Ukileta tu ujinga tu. Kana usite mkono mkono jana kwenu. Ushike. Hapo ni kuno usite za mkono. Hatutaki sisi, hatutaki vita. Tunataka mikutano yetu, wamama wakuje, wazee wakuje, wamama wajawazito wakuje, watoto wakuje. Tunakuja tu kupanga mipango yetu, hatukuji vita. Ama namna gani? Omundu akarerako kumusisi tarehe 26, tarehe 25 tawe. Wangoje mikutano yao wafanye nini? Wapange. So tunataka tupange mambo ya mobilization. Nyinyi mko hapa kama candidates. Uko na jukumu. Ndugu yangu, usione wakati wote wakati wa kuvuna. Hakuna kitu ya kuvuna. Yule unataka kuvuna, enda kule kwa UDA. Sisi hatutaki mambo ya kuvuna, Mbombeko facilitation. Na sisi mikutano yetu hatubebangi watu na malori na mabasi ya shule tumejazana hapo. Hiyo biashara hatutaki. Mikutano yetu watu wanakuja kwa sababu wanataka mabadiliko, wanataka change, wanataka utawala mzuri, wanataka utawala mpya. Omundu lo mali underere basi nyeni nemu. Nyenye kwa mkutano. Kana nipatie mkate, sijui nipatie nini. Wacha akae nyumbani ama aende mikutano ya Didi Mashako na pesa. Ama namna gani? Lakini asikuje kwa yetu. Yetu ni organic. Kwa hivyo nyinyi viongozi ambao mko hapa, nyinyi wote candidates, sisi hatutahesabu tuchukue tujue umeleta watu wangapi. Lakini utakuja pale upate watu wamejaa, ewe jilesa wengine. Roho yako inaitwa conscience. Itakuhukumu kwamba vile umekuja hapa mbopandu wasebechule orerebenga. Your conscience peke yake itakuhukumu kwamba wewe ni kiongozi lakini huna watu, umekuja kujaza space tu kuondoka. Wewe pia unataka kuwa mobilize kukuja. Lakini kama ni kiongozi, wewe ni mtu wa kumobilize watu. Tumeelewana hapo? Bila. Kama ingekuwa kwamba my universities, public universities over 35 of them Kenya, kama tulikuwa na vice chancellors pia ambao ni Waluhya, hatungekuwa na shida kama wanaleta mtu mwingine hapa Kibabii ama Masinde Muliro. Lakini kama wamefungia watu wetu wote, hakuna ambaye pia ni vice chancellor anyway. Hii yetu pia usilete mchezo hapo. Ama namna gani? Na wenyewe walionyesha ukabila ya kwanza Airo professor wakati wakifanya interviews. Iko mama mwingine pale anascore Airo anapatia 15%. Ili hata wakipiga average marks irudi chini. Professor ambaye hata mahali alienda ameweka university anaangalia saizi inaenda juu sana. Sasa hata yetu kama uko na masikio msikie ya kwamba we are going to share available resources equitably, na Kibabii msilete mchezo hapo. Vile mmechezea Nzoia na mahali pengine, those games must stop. Na wale viongozi wetu ambao wako mbele kina Wetangula hawa, na nyinyi ndio mnaenda kuchochea kwamba sisi hatuna watu ambao wamesoma. Itafika mahali pia sisi tutadili na nyinyi ambayo kwa njia ambayo sio mzuri. Kwa sababu nyinyi mnaenda mnatakana kuwa kule mbele kuangalia maslahi ya watu wetu, sio kwenda kule mbele kujiangalia nyinyi wenyewe na kuuza jamii. We are no longer going to keep quiet. Kwa muda mrefu tumekuwa tunaganyagwa, tunanyamaza. We have said enough is enough. Tumefikishwa kwa ukuta, hakuna mahali pa kusonga tena, ila ni kurudi kwa wale ambao wanatusukuma, tuambie bwana, wacha tuonane mundu humundu. Na mwezi nani? Kwa mambo ambayo yako hapa, mimi nitakimbiza mbio mbio na hizi rally ambazo zinafanyika. Hii rally ambayo imepangwa huko Trans Nzoia na Bungoma, sio eti kwa sababu Sifuna na timu ya Linda Mwananchi ni wa kabila, hapana. Nyinyi mnajua kwamba hizi mikutano za Linda Mwananchi zimekuwa zinafanywa katika kaunti zote zote katika taifa la Kenya. Na huku Western walifanya Kakamega, wakafanya Busia, wakafanya Vihiga. Kwa kaunti tano za magharibi imebaki Trans Nzoia na Bungoma, si ndio? Hiyo ndio wanakuja kufanya. 25th watakuwa Trans Nzoia, mimi nitakuwa pale. 26th watakuwa Bungoma, pia nitakuwa hapo, si ndio? Wakishamaliza hapa, hao wataendelea na safari zingine wakiendelea kucover hizo other county. Hata Mheshimiwa Jack amesema kwamba kesho watakuwa Taita Taveta. Hii mambo inaendelea. So please mseme kwamba labda imekuwa ni mambo mengine. Na wale mambo ambao wanasema kwamba kutakuwa na coronations yote valuation nini, hapana. Hiyo maneno itakuja na itapangwa vizuri. Na wakati tunapanga kwamba Sifuna na timu yake sasa waende kule mbele kwenda kupambana na wengine, kutakuwa na blessings za jamii ambayo itafanyika, kama ni Kakamega kama wapi tukubaliana. Sio lazima ikuwe Bungoma ama namna gani? Nyinyi mnajua headquarter ya Waluhya na kule Kakamega. Si hatutaki onekane kwamba ati ni mambo ya Wabukusu kama wengine sasa wameangalia ati ni Wabukusu, wala ambao wamezoea kugawanya jamii ya Mluhya. Wakati huu mtanoa vibaya sana. Maana sisi hatutakubali kugawanyika. So tuelewe hiyo kitu kabisa kwamba itakuwa rallies, kama kutakuwa na wazee wetu watakuja kuomba wataomba, lakini mambo ya kuvalishwa, sijui kupewa kiti, kupewa nini, hiyo maneno itapangwa siku nyingine. Tuko pamoja hapo?
Hatutaki confusion. Maana wale ambao wanatafuta tu vineno vineno wameanza, oh, tungefanyia wapi, tungefanyia wapi. Wale wanalia fanyia Kakamega tutafanya, lakini rally ya Kakamega ilifanyika kitambo. Bungoma na Trans Nzoia tunamalizia, mambo mengine yatapangwa baadaye. Watu wakabao kikwazo baje kana obe MCA na obe MP ndio nini ifanyika? Hapana. Wakati tunataka tuangalie watoto wetu, watu wetu wa Western wanakaa namna gani katika arithmetic ya taifa la Kenya. Tuko wapi? Maule bandu befwe. Sisi hatutaki wakati tumeanza siasa kule Sifuna hapo mbele, tuanze ati anakuja Bungoma hapa na Western ati anakuja kutafuta kura. Hapana. Wakalenjini kule wanasema Moi mambo ya 2027 walimaliza. Na haja campaign. Hata ukienda hapa Mount Elgon ndio Kaptama kule ukienda pale wasema kura ya juu walimaliza. Ne fwe bali nono mundu mwenye sababu nono ke Sifuna keja naona sawa chukura usebulusi ndio mpigie kura. Ni kama anajitafutia yeye mwenyewe. Hiyo biashara sasa tutakubali. Ne wabo okukika all the time kuloma kule kukika mebwe. Kata bali balana na baba rumira kabarekeresha. Yola akoloba mboma aminjire yosa kurekeresha. Omala balomele bari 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 balomele bari bari. Ewana wani abo mundu muchinga okaliko mata bukesi tawe. Hii sio wakati ya kutumwa. Hapana. Hakuchamue bandu befwe. Na nochamue huwezi kuwa na threat na traitors. Atuwe unakuwa msaliti, watu wanaenda pande hii, bali ni wewe informer. Unafikiri ni kazi kubwa. Embo mwami speaker, tokona likhuwa ya jendi. Bindu bya busiru kabisa. Mao cheba nja kutazama chumbe na umekuja hapa unataka kuwa kiongozi. Hii hatutaki. None njuhe cha na babu kusupo si bali Trans Nzoia bosi. Bosi bosi. Bamila waena. Bamilelo. Bandu bawuyanga na bamena bachenga kiye, si ndio? One funa kwame na kwiche neno kwechilengo. Tuache kufuata mipaka wazungu waliweka dini Trans Nzoia, hii ni Bungoma. Sisi ni watu wa moja. Hatutaki mambo ya mipaka. Hapana, hapana. So sisi tutakuja hapa na hakuna mtu atatupimia hewa. Ati utaenda mkutano hapa, utaenda mkutano pale, utaenda hapana. Ukituzuia tutakuja tu, bado tutakuja tu na nguvu. Mala kula kusukuma sasa kama mwene ufikiri. Kwanza hawa jamaa hawa mimi nataka wakuje pande yetu ama namna gani? Baendelea kwikhala bwene yo kabachelewa. Bala bakhola abundu na banja khutima mbokhuwekho. Kumanyile bala balikho benyukhe bweneyo amakhuwa kenya konekha. Kila bali bweneyo sikila balikho nende, si ndio? Bulaba nacha khubona Ruto bechaka bakhangile pingu hao. Hata kama alikuwa na maneno akiona hiyo pingu na ananyenyekea. Sasa hiyo ni yako, lakini ya jamii lazima jamii kuwe mstari wa mbele. Mheshimiwa Jack, babana becha luma. Ile kivumbi ambayo UDA wameonyeshwa kule Ol Kalou ni dalili ya kwamba 2027 kitaumana. Wamepata less than 13%. Hata ile kura ambaye Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anapata kule mlimani it was 25%. Hawa wamepata nusu ya hiyo. Sasa yaitile? Yaitile ta? Hata mwezi neno bandu befwe, hiyo ndio mfano natakana kufuata. Na nimekuwa nikiambia watu kwamba msidanganyike ya kwamba hatuwezi kushinda president kwa sababu ako kwa kiti. Amepeleka timu yake kule yote, wabunge, nani wote wamekuwa pale, hata magavana wamekuwa pale, na sisi na mawaziri. Na sisi upande wetu huu hatukupeleka mtu, tulipeleka kale jamaa kama ndevu kanaitwa Methu na watu wa Nyandarua, si ndio? Na wakaonyesha mambo mazuri. Na mimi ningependa kuomba hii serikali, President Ruto, let democracy flourish. Enda soma katiba tena. Mambo ya uchaguzi sio vita, is not unhealthy competition. Ni jukumu la wananchi kuchagua viongozi ambao wanataka. Huwezi kuja na fujo na bribery na kuweka mazingira mabaya eti uimpose candidates kwa watu. Hiyo kitu haitakubalika. Na IEBC, please develop some muscle also. Kuwa na some spine. Enforce the electoral code of conduct. Maana ile mambo ilifanyika kule Nyandarua haikuwa mambo mazuri. Watu wanapigwa, bribery inafanywa mchana, na hiyo ni dalili kwamba 2027 wanapanga kufanya hiyo maneno. But you are going to still do to defeat them. Upinzani hatuna candidate. Sisi wote wale ambao wanataka kusimama hatujachagua mtu mmoja. Nono msorerino hakucha kumsukuma kabisa.
Aje khumesa ngene mwawulile bandu befwe mana khuolayo khucha khuyingane bakhubolele sakhaba mwanita kwa sababu gani? Objective reasons, sio mambo ya emotions. Bakhubolele sakhaba mwaindwa sikila sababu mwanja na wanja khusabu deputy abo kwa sababu minister na babu speaker mwawulile efe kuja za president because this time round we agreed. Wakikuyu wamechukua mara tatu, they are more than us, si ndio? Wakalenjin wamepata mara nyingi, wametupita, but tumechukua shingo upande. Mara ya tatu kweli tupitwe tena? Akuja kuingana sana. Male meza ngene yaba sendit, tunaenda kuivunja, tupanue hiyo meza mpaka sisi wote tutoshee kwa hiyo meza. Na ile serikali ambayo tunaunda haitakuwa serikali ya Mluya, itakuwa serikali ya kupanga mipango ya taifa la Kenya, to balance Kenya. Hata Msomali asikie kako kwa serikali, Mborana asikie namna hiyo, Mturukana asikie, Mpokot, Msabaot, Mbukusu, Mluya mwingine wote wakikaa Kenya wanahisi kwamba hii serikali yao. Sio kuwa na serikali ambayo kiajiri watu pongu wanapatangaza basikari basi anano kando hii basikari 10 ochako noini basikari 45. Sasa wala 45 inamaanisha kwamba wamechukua nafasi hapa na hapa na wengine wakaongeza wakapatia pale wengi. Wakati wa kulipa ushuru sisi wote tuko hivyo. Sasa serikali hii inaanza kuleta maendeleo kupitia empowerment programs. Balanga harambee. Na harambee vile ilikuja na Mzee Kenyatta ilikuwa ni kutengeneza mambo ya soil erosion, si ndio? Mambo ya gabions, mnakuja pamoja, kila mtu anachanga changa kidogo, mnaweka watu wanatengeneza. Lakini kwenda kufanya maendeleo na mambo ya empower, mambo ya harambee, ati kufanya programs zenu za kuempower vijana through harambees, it means now this government has completely run out of ideas. Hakuna tena. Malaba andu jana bo Ruto jana aruma waruma mu harambee jana kaba were chisendi kubila joshe mia elfu mia moja mia moja kiole neno lundi kikhalamo lundi kirusha 50 mala kitaki mala lundi kiloje imekuwa jioni, hii pesa wacha tupeleke kwa bank luwao amutaiona hiyo pesa tena. Hiyo biashara hiyo bwana hatuwezi kubali. Ona mbona bala na kurafua na kurafua ngazi kila huko, tukuje tujenge nyumba yetu ambayo itakuwa nyumba mzuri, itakuwa na demokrasia na bantu befwe. Omundu yuko cha kupika kwa mabu MCA, hata wale wengine wote wakimwangalia watasema nyewe huyu ametushinda kwa kidogo. Na mwezi nani? Hakuna favorism. Kama ni MP mulino ona kwa mundu kajake bu mule kweli. Alikonya kama makola kujaka saa hii kweli. Wakainga na abaza werere kabisa. Yaani hakuna kufanya favoritism na kupendelea wengine. Tukichagua mmoja, wengine wote mnakuja pamoja. Na mwezi nani? Tunaunga tu huyo mkono. Mala bandu befe kama leo. Ukipata serikali ya juu, vile Mheshimiwa Wangamati amesema, fedha yote iko juu out of 4.7 trillion Kenya shillings. Ila ambayo inakuja kwa county saa hii ni only 428 billion. Counties 47 zinagawana 428 billion. National government moja imechukua 4.7 trillion minus 428 inabaki ngapi? Pesa yote yote yote. Ndio unaona uko na pesa ya kupiga watu. Wala ambao wanasema Kenya hakuna pesa, kule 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 Ol Kalou. Ile maendeleo imepeleka pale within one month wamespend 13.5 billion. Ile pesa ambayo ni cash, walikuwa wanapatia watu cash, cash. Nasikia kuna PS mmoja alikuwa amesema alikuwa amebeba milioni 500. Wamespend over 5.1.5 billion. Kenya iko na pesa. Lakini sisi kwetu Waluhya kulikuwa Malava wanakuletea mkate na soda. Tunakunywa hiyo na tunaenda tunauza uzao wetu wote huko mbele tumesahau kwa sababu mkate na nini? Kumkate na the soda. We need to start valuing ourselves. Na mimi nilisema kwamba Waluhya tuko wengi, population yetu ni kubwa, lakini hatujui the powers that we have in the numbers. Hamjui. Elika ngomba kano mulayi nende mbanya nende mini. Bandu bosi bamwenya makukha.
Sasa sisi tuko na bibi ya Atwoli, atuambie yake. Yeye ndiye anajua.
All protocols observed. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Esese nenya khureba bamayi particularly ba Western kumwaka kuno kwe basinde Wangoyo nakheba wesi nokheba olalambisya wa Wangoyo namwe olalambisya wo solalambisya mungo mwo.
Khuli nomwana khana khakhaba khatiti mala khacha esilongo, bakhulu ne barire khapasi chingubo bakholanga bariena bakhalonga ita khwabona omwana omukekhe ino kakhapasi chingubo. Na mimi nataka kuambia wamama wa Western, sisi ni mama ya Sifuna. We are Sifuna's mother and we must support our own. Omundu akakhubeyakho ta. I remember the year 2002. Maybe wengine wenyu hamkuwa kwa siasa. Musalia Mudavadi was to run as a president. Na akadanganywa, ila alichaguliwa akakuwa deputy president for kama parliament imefungwa. Kakamega iliwaka moto. I'm telling you, people died. Not because of the police, the community. They turned against Musalia. The truth of the matter. In fact, alibebewa kwa buti ya gari ya makaa to hide him from the State House when they came to declare ati yeye sasa atasupport Uhuru. And it is with the same zeal Kenyans are supporting our own son. Esese manyile ndi Western bandu bakali khulekhe kimyoyo kya Kaini. If you have a billion, support our son. Noli nengokho, support him. Noli na kimioko, kusia khusupport omwana wefwe. Akokongene bale bebase. I'm appealing to all mothers and all fathers and all brothers and sisters to Sifuna. Let's come together. Kenya is ours. Asanteni sana.
Tayari kuongoza opposition politics hapa Bungoma County. Semwenya nije? Senechile? Hata kama wake huo manano hane bali nani. Huyu weta huyu. Tumetest yeye kidogo. Tumemtestia chwele kabuchai bwana. Sasa hizi tunajua kilo yake bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi juzi Jack na governor nimeita opposition, nimeita mandugu zake, niliita Zack Nairobi, nikakaa na yeye. Nikaita Machacha Majembe, nikakaa na yeye. Nikaita Isaac, nikakaa na yeye. Nikaita Eric Nahurenya, alikuwa hayuko, nikamwambia lazima tutembelee pamoja. Nikaita Evans Kakai, nikakaa na yeye. Lakini na bakubonana nokundu bali nduruji kuno. Ai kula isana kundu kuno. Nduruji ndahuenja kuifarasi. Tukianza kutembea hii Bungoma, mimi kama Wycliffe Wangola Muti nitakuwa hapo. Zack atakuwa hapo. Isaac atakuwa hapo. Evans atakuwa hapo. Because one of the things that we must do. Acha niwaambie bwana. Jamaa wa Kenya Kwanza wana pesa. Hello? Sisi hatuna pesa, si ndivyo? We don't have the money to the extent of these guys. Sisi kitu yenye tunatakana tukuje ni kukuja pamoja kama Sifuna team in Bungoma County. Unity of purpose. Wewe ukitoka hapa unaenda kupiga debe, ukitaka kuwa governor sawa. Lakini mikutano zingine tunatembelea pamoja to show unity of purpose. Kama tunaenda Kanduyi, tunaenda Bumula, tunaita mjumbe wetu anakuja, tunakuwa naye. Tukienda Kabuchai tunaita Majimbo anakuwa naye. Tukikuwa hapa Kanduyi wa Munyinyi na wengine wote wanataka ubunge tunakuwa pamoja. Mambo ya nomination itakuja. Nani mwenye atakuwa candidate wa sijui Linda Mwananchi kama ni ugavana itakuja baadaye. But the first thing is that we must unite the opposition team in Bungoma County. Na wewe hata kwa ward yenu, kama juzi vile nimeona George Natembeya amekubali kuunga kijana yetu Sifuna. I want to say thank you, my brother. That is probably the biggest decision of his life and is the most consequential decision of the Luhya community. Hiyo Natembeya kuja pamoja na Sifuna, that alone imeleta hii community pamoja. And in the same breath, Mheshimiwa Munyinyi yuko hapa, Mheshimiwa Jack yuko hapa, mimi Natembeya, Sifuna nani, Wamunyinyi, Jack Wamboka, we are members of DAP. Hello? Mimi leo nataka kusemea hapa and we gonna look for one Eugene Wamalwa. Pia akuje twende nyuma ya Sifuna na Natembeya. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mnakubaliana na hiyo? So mimi kuona George hapa, for what he has done, we must say a big thank you to him. If today George had decided that he doesn't rally behind you, Sifuna, hii Bungoma na Trans Nzoia tungekuwa divided. And the entire Western Kenya will be divided. So, my brother, I want to say a big thank you. That I cannot say anymore. That is a big decision that you took. And more so, baada ya polling kuonyesha you had an opportunity to be in the same position as Sifuna. But you made that decision. Hiyo nakupatia pongezi na heko sana. Ya nne, nenya khuimana ano ne khuungana nende Wamunyinyi nende Jack. Hata tukikaa hapo chini tumeambia, tumeongea na mheshimiwa Wamunyinyi. Hii Bungoma as we go forward, nimeona kijana mwingine akisema lazima kuweza nende siama silala. One party. Hello? By the way, I can tell you without any fear of contradiction that Ford Kenya by 2027 may not be there. Inaweza kuwa imeingia kwa UDA. Sasa wakiwa chama moja, lazima sisi pia tuwe chama moja. When we have a candidate of Kenya Kwanza hapa, tutakuwa na candidate wa Linda Mwananchi hapa. Kiumani. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ya tano. Omanye bandu balomalomanga nalo kama.